Nikianza na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa mbele imeandika Yanga Sports Club kumekucha kasi, bodi ya ligi yasema haki itapatikana, wakisema kwamba hatujatoa majibu yoyote kwa klabu ya Young Africans. Lakini pia ikumbuke taarifa zilizopo ni kwamba Young Africans wamewasilisha kesi yao kasi baada ya kutoridhishwa na mwenendo wa kuisimamia kesi yao dhidi ya Simba Sports Club wenye mamlaka, nikimaanisha bodi ya ligi ambao hawajachukua hatua kama vile ambavyo Young Africans walitegemea. Kwa hiyo kumekucha kwelikweli. Lakini pia kocha amaliza utata Azizi Ahoua. Ukurasa wa pili ni kipi ambacho kimemaliza utata kati ya wawili hao, nenda kasome. Lakini pia dakika 180 za moto Ken Gold ni zipi? Nenda kasome kwenye gazeti hili la Mwanaspoti. Kufuzu World Cup leo Eswatini dhidi ya Cameroon majira saa 1 kamili usiku uwanja wa Mbombela. Lakini pia mastrika wa nne ubaoni Manchester United ni akina nani ambao wamewekwa ubaoni? Nenda kasome kwa kina zaidi. Lakini pia gazeti la Mwanahabari limeandika beki Simba kuiwai Al Masry. Huyu ni Shefondo Malone ambaye inasemekana atakuwepo kwenye mchezo dhidi ya Al Masry unaotarajiwa kuchezwa Aprili mosi au Aprili 2 mwaka 2025. Ikumbukwe Che Malone Fondoh alipata majeraha ya nyuma ya nyama za paja ambayo aliweza kumweka nje kidogo, lakini madaktari wanasema atakuwepo. Na kimnukuu kocha Fadlu anasema Che Malone ni mmoja wa wachezaji wetu imara, hivyo kama atarejea katika mechi hiyo basi ni habari njema. Hata hivyo kocha huyo amesema mashabiki wanatakiwa kuungana na uongozi kuhakikisha wanaondoa Al Masry na kutinga robo fainali. Kwamba kikosi kipo salama, sisi pia tunajiandaa, basi na nyinyi shirikianeni na uongozi tuweze kushirikiana kwa pamoja tuweze kuondoa Al Masry. Lakini pia DC Komba aanzisha hamasa ya Geita. Kampeni hiyo ni maalum kwa ajili ya kuhakikisha timu ya Geita Gold inayoshiriki ligi ya Championship ipande daraja. Kampeni hiyo itakuwa ni endelevu na atakuwa akinunua baadhi ya tiketi kwa mashabiki katika michezo ya nyumbani. Nikimnukuu DC Komba anasema hii ni kampeni endelevu na naamini tukiungana lengo letu litakuja kutimia, hivyo ni bora tukawa wamoja. Sio timu inapanda tunaanza kusema timu yetu, wakati najipapatua Championship tulikuwa tuko mbalimbali. Hivyo watu wanataka kuirudisha Geita Gold ligi kuu. Mambo yakaweza kwenda namna hiyo. Lakini pia Yanga Princess yaichapa Simba Queens bao 1-0. Edna Lema aibuka shujaa, huyu ni kocha wa Young Princess. Goli likifungwa na G9 mshambuliaji wa klabu ya Yanga Princess akiweza kupiga goli dakika ya 47 kama sio 50 ile na kuweza kuwafanya Simba watoke wakiwa kichwa chini. Mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Lakini gazeti la Machinga Sport limeandika Yanga Princess yaibuka wababe waichapa Simba bao 1-0. Mambo yakiweza kwenda namna hiyo kama tulivyosema hapo awali. Kwa ushindi huo Yanga sasa wanaonekana kuwa imara na hii inatokana na ahadi ya makamu wa rais wa klabu hiyo Arafat Haji. Mechi ya mwisho ya Yanga Princess kushinda dhidi ya Simba ilikuwa ni mwezi Aprili mwaka 2022. Baada hapo amechezea vipigo mara tatu akitoka sare mara mbili na sasa amekuja kuibuka shujaa akifunga goli dakika ya 47 ya mchezo huo. Mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Lakini pia McCarthy asafiri na Abuya na Rupia. Kocha mkuu wa timu ya Kenya Harambee Stars Benni McCarthy amesafiri na wachezaji 23 kuelekea Gambia. Kenya inatarajia kucheza na timu ya taifa ya Gambia katika mchezo wa kufuzu kombe la dunia mwaka 2026. Kenya ambayo iko katika kundi G itaondoka na wachezaji hao huku kocha McCarthy akiondoka na Elvis Rupia na Duke Abuya. Lakini habari nyingine inasema Manara aliamsha sakata la dabi. Mwanachama wa klabu ya Yanga Haji Manara ameutaka uongozi wake kuitisha mkutano mkuu wa dharura ili kujadili sakata la dabi ya Yanga na Simba. Manara ameyasema hayo hivi karibuni alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam, ambapo Manara alisema kutokana na kinachoendelea baada ya mchezo kushindwa kufanyika ni utoto na ubabaishaji. Alisema walitegemea kuona baada ya Simba kukataa kuingiza timu uwanjani, walijua Yanga atapewa alama kikanuni, lakini cha ajabu bodi iliamua kuahirisha mchezo bila sababu za msingi na badala yake imekuwa jambo kubwa. Alisema baada ya hapo sakata likaenda katika ngazi ya kisheria ya shirikisho la mpira miguu nchini TFF, lakini cha ajabu Rais Karia anatoa kauli za kuumiza. Nikimnukuu anasema rais wa TFF ameshindwa kusimama katika nafasi yake baada ya kusema maneno kwa kashifu viongozi wa Yanga. Mwisho kunukuu. Aliongeza kwa vile viongozi wanaogopa kusema ukweli kwa kuhofia watafungiwa, hivyo ameuomba uongozi uweze kuitisha mkutano na kuzungumza na wanachama, akimaanisha uongozi wa Young Africans. Hizo ni sehemu ya taarifa ambazo zimejiri kwenye magazeti ya leo na zinasumbua mtaani. Niseme sina la ziada, uwe na siku njema, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zimejiri. Langu jina ni Hamza Seifu.